بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله: كتب الإمام أحمد رحمة الله عليه أصول السنة، فجعل أولها التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alimamu Ahmad rahmatullahi alayhi ameandika misingi ya aqida, akaujalia mwanzo wa misingi hiyo atamassuka bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kushikamana na manhaj waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. كتب كتب التفسير المأثور عن النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين، aliandika vitabu vya tafsir iliyonukuliwa kutokana na mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na tabi'in. وكتب الحديث والآثار المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين، pia aliandika hadithi na athari zilizonukuliwa kutokana na mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na tabi'in. Wa ala dhalik ya'tamidu fi usulihi alilmiyya wa furu'ihi, na kwa hayo athari hizo na hadithi hizo ya'tamidu fi usulihi alilmiya wa furu'ihi, anategemea katika misingi yake ya kiilmu wa furu'ihi, na far'i zake. Hatta qala fi risalatihi ila khalifati waqtihi almutawakkil, mpaka alisema katika risala yake aliyemwandikia khalifa wa wakati wake ambaye almutawakkil, la uhibbu alkalama fi shay'in min dhalik illa ma kana fi kitabillah au fi hadithin an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au sahaba au tabi'in. Sipendi maneno katika jambo lolote katika hayo isipokuwa aliyokuwa katika kitabu cha Allah Quran, au hadithi kutokana na mtume sallallahu alaihi wasallam au masahaba au tabi'in. Fa amma ghairu dhalik, ama mengineo yasiyokuwa hayo, falkalamu fihi ghairu mahmudin, maneno si yenye kusifiwa. Falkalamu fihi ghairu mahmudin, maneno yasiyokuwa hayo ya kitabu cha Allah au hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam au athari za masahaba au tabi'in, maneno mengine ghairu mahmudin, si yenye kusifiwa. Kitabun wa sunnatun wa atharun wa ittiba', kitab Qur'ani na hadithi na athari, wattiba'un na kufuata. Wa in istata'ta alla tahukka jildaka bidhufrika illa biatharin faf'al. Maneno ya Imamu Ahmad anasema wa in istata'ta alla tahukka jildaka bidhufrika illa biatharin faf'al, ukiweza kutokuna ngozi yako kwa kucha yako isipokuwa kwa athar, faf'al, fanya. Fa fi dhalika najah, kwani katika hilo kuna kufaulu. Kitabun wa sunnatun wa atharun wa ittiba' wa in istata'ta alla tahukka jildaka bidhufrik illa biatharin faf'al, usipoweza kukuna ngozi yako kwa kucha zako isipokuwa kwa athar na dalili, fanya hivyo. Fa fi dhalika najah, katika hilo kuna kusalimika na kuokoka. Maneno haya yanamaanisha kwamba dini hii inafuata dalili, aidha katika Qur'ani au sunna au athar za masahaba au kufuata hayo. Kwa hiyo jambo lolote liwe na athar, jambo lolote liwe na dalili. Ndio anasema ukiweza kutokuna ngozi yako kwa kucha yako isipokuwa kwa athar na dalili, pia fanya hivyo. Fa fi dhalika najah, Katika hilo kuna kusalimu. Kwa dini hii ni dini ya dalili, kila jambo lina dalili yake. Kama halina dalili basi liwache jambo hilo, ndio utafute ijtihadi za maulama. Wakadhalika fi zuhdi waraqaiqi wal ahwal, vile vile katika upande wa zuhdi alimamu Ahmad ameandika zuhdi, yani kuipa mgongo dunia, waraqaiq, na masala ya kulainisha nyoyo, wal ahwal, na hali za watu. Fa inna al-Imam Ahmad rahimahullah fi kitabi az-Zuhd, Alimamu Ahmad katika kitabu Zuhd i'tamada ala al-ma'thuri anil anbiya salawatullahi alayhim wa salamuhu. Pia Imam Ahmad ametegemea maathuri yaliyonukuliwa kutokana na mitume salawatullahi alayhim wa salamuhu, min Adama ila Muhammad, kuanzia Nabii Adam mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma man ba'dahu sallallahu alaihi wasallam, kisha walio baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam, min as-sahaba wat-tabi'in, wa lam yadhkur man ba'dahum, wala hakutaja walio baada ya hao tabi'in. Jinsi Imam Ahmad alivyokuwa akinukuu athari na kutegemea hizo athari za mitume na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ndiyo dalili. Wakadhalika wasfuhu likhidhil ilmi, vile vile wasifu wake na kumsifu kwake mwenye kuchukua ilmu, an ya'khudha ma jaa anin nabii sallallahu alaihi wasallam, achukue ilmu iliyokuja kutokana na mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma ani sahaba, kisha kutokana na masahaba, thumma ani tabi'in, kisha kutokana na tabi'in, wale waliowaona masahaba na kukutana nao. Hadha wasfu limami Ahmada liakhidhi lilmi, hii ndiyo sifa za Imam Ahmad kumsifu mwenye kuchukua ilmu, an yaktuba ma jaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam thumma ani sahaba thumma ani tabi'in, aandike ilmu hiyo kutokana na aliyokuja kutokana na mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kutokana na masahaba, kisha kutokana na tabi'in. Hii ndiyo ilmu inayotegemewa katika dini. Alilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi. Kwa hiyo ilmu ni inayotokana na mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kutokana na masahaba, kisha tabi'in na wanaofuatia atba'u tabi'in, wote hao salaf, ilmu na dalili zinachukuliwa kwao. Yaqulu Sheikh, annasu hajaru hadha wasaru ila ma antajathu uqulu almutakhallifin alkhalifin, watu wameagura haya, wamegura jambo hili la kuchukua ilmu kutokana na athari na dalili hizi kutokana na mtume na masahaba na tabi'in, wamekuwa wanafuata ila ma antajathu uqulu almutakhallifin alkhalifin, wanafuata mambo ambayo yameletwa na akili za wenye kutakhalif, wenye kukhalif sheria na wenye kukhalif akida. Hajaru annasu hajaru hadha, watu wamegura jambo hili la kuchukua ilmu kutokana na mtume sallam na masahaba na tabi'in. Wasaru ila ma antajathu uqulu almutakhallifin alkhalifin, wamekwenda kwenye mambo ambayo yanatolewa na akili za hawa mutakhallifin alkhalifin, wenye kukhalif haya yaliyopita. Fatajidu fi hadha alasri tufanan min tilka alkutub, utapata katika zama hizi tufani la vitabu hivyo. Ta'bathu biuquli almuslimin min almuthaqafin wa ghairi almuthaqafin, vitabu hivyo vinachezea akili za Waislamu, min almuthaqafin wa ghairi almuthaqafin, katika watu ambao wana elimu na wasiokuwa na elimu, wale ambao wamesoma mambo ya thakafa au utamaduni wa Kiislamu na wasiosoma hayo. Alladhina yantamuna ila din, ambao wananasibiana na dini. Vitabu hivyo vilivyotungwa katika zama hizi vinachezea akili za Waislamu, min almuthaqafin wa ghairi almuthaqafin, katika wale wenye thakafa Utamaduni na wamesoma utamaduni wa Kiislamu na wasiosoma hivyo, alladhina yantamuna ila din, ambao wananasibika kwenye dini, walaysat bimurtakiza ala kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wama warada ani sahaba wama warada ani tabi'in. Vitabu hivyo havikutilia umuhimu yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah Qur'ani na hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na athari zilizokuja kutokana na masahaba, wama ani tabi'in, na zilizokuja kutokana na tabi'in. Vitabu hivyo havitilii umuhimu hayo wala havina dalili yoyote min kitabin wa sunna au ma warada ani sahaba wa tabi'in. Vitabu vya hawa wanaojiita mufakirin, watu wenye fikra katika dini, wanaotanguliza akili zao kuliko dalili hizi na nususi hizi za Qur'ani na Sunna. Daa anka ma qalahu al-asri muntahila wa bil atiqi tamassak qat wa'tasimi mal ilmu illa kitabu Allahi au atharun yajlu binuri hudahu kullu munbahimi ma thamma ilmun siwa alwahyi almubini wama minhu istubda ala tuali muqtanimi. Hadha kalam Hafidhi Alhakami katika mandhuma yake Almimia. Da'anka ma qalahu al-asriyu muntaha, yawache aliyoyasema al-asriyu, huyo mwana wa chuoni wa kisasa au wanaotanguliza akili. Daa anka ma qalahu al-asriyu, yawache aliyoyasema huyo mwana wa chuoni wa kisasa, muntahilan, hali ya kujinasibisha kwenye dini. Wa bilatiqi tamassak qat wa'tasimi, kwa haya ya zamani shikamana nayo na ya hifadhi. Al-atiq ndio hayo maneno ya Qur'ani na Sunna na kalamu sahaba. Wa bilatiqi tamassak qat wa'tasimi, na kwa haya ya zamani ya kale haya shikamana nayo, wa'tasimi, na ya hifadhi. Mal ilmu illa kitabu Allahi au atharun, hakuna ilmu isipokuwa kitabu cha Allah au athar, hadithi za mtume na athar za masahaba. Yajlu binuri hudahu kullu min mumbahimi, yajlu binuri hudahu, yani anadhihiri kwa nuru ya mwongozo wake, kullu mumbahimi, kila mutakhallif, kila mwenye kujificha, yajlu, hudhihiri kwa nuru ya mwongozo wake. Adhahir hadha kullu fa'ili ya yajlu, yajlu binuri hudahu kullu mumbahimi, hudhihiri kwa nuru na mwangaza wa mwongozo wake, kullu mumbahimi, kila mwenye kujificha anadhihiri kwa nuru ya mwongozo wa kitab na sunna. Ma thamma ilmun siwa alwahyi almubini wama, hakuna huko ilmu nyingine isipokuwa wahi huu wenye kubainisha kila kitu. Alwahyain, alkitabu wa sunna. Ma thamma ilmun, hakuna ilmu nyingine siwa alwahyi almubini, isipokuwa wahi huu wenye kuweka wazi kila kitu. Wama minhu stumidda, na ambacho kimechukuliwa kutokana na hizi wahi mbili. Wama minhu stumidda, na kitu ambacho ustumidda minhu, kimechukuliwa kutokana na wahi. Ala tuba limughtanimi, fahamuni, furaha ni ya mwenye kupata ghanima kutokana na wahi huu, mwenye kupata faida kutokana na wahi. Hadhihi almanzuma almimia lilhafidh Ahmad Alhakami. Qala wala shakka anna ma'rifata aqwali salaf min as-sahaba watabi'in, hakuna shaka kwamba kujua akwali za hao watu wema waliopita ambao ni masahaba na tabi'in. Wala shakka anna ma'rifata a'malihim wa ijma'ihim, pia hakuna shaka kwamba kujua amali zao, hata ikhtilafihim, hata hitilafu zao, anfa'u, hayo yana manufaa sana, min ma'rifati aqwali al-akhirin, kuliko kujua kauli za hao waliokuja nyuma na amali zao. Wala shakka anna ma'rifata aqwali salaf Hakuna shaka kwamba kujua kauli na maneno za hawa salaf waliotangulia katika sahaba na tabi'in, wala kaanna ma'rifata a'malihim wa ijma'ihim, na pia hakuna shaka kwamba kujua amali zao walizokuwa wakifanya, ibada walikuwa wakifanya vipi, wa ijma'ihim, na itifaki yao, bal hatta ikhtilafihim, hata hitilafu zao, kujua hayo anfa'u, yana manufaa min ma'rifati aqwali almutaakhirin wa a'malihim, kuliko kujua kauli za hao waliokuja nyuma na amali zao. Hawa lazima tuwatangulize hawa, maneno yao, amali zao, vitendo vyao lazima vitangulizwe, ufahamu wao lazima vitangulizwe vitu vya hawa masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in, sababu wao ndio walioupokea Uislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lazima maneno yao na amali zao na ufahamu wao lazima utangulizwe kuliko maneno ya waliokuja nyuma hawa khalaf. Qala idha ta'ammalta wajadta kulla tawaifi wa firaqi al-umma tazumu linafsiha annaha ala alkitabi wassunna. Unapofikiria vikundi vyote hivi, vikundi vyote vya umma vinadai vyenyewe kwamba viko katika juu ya kitabu na sunna. Kila kikundi kinakwambia kwamba mimi nafuata Qur'ani na hadithi. Idha taamalta wajadta kulla tawaif wa firaqi al-umma tazumu linafsiha annaha ala alkitabi wassunna. Ukifikiria utapata kwamba vikundi vyote vya umma, vikundi vyote vya Waislamu vinadai kwamba viko juu ya kitabu na sunna, Qur'ani na hadithi. Walfurqanu baina hadhihi at-tawaifi walfiraqi an yundhara ayuha ala ma kana alayhi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu. Upambanuzi baina ya firaqi hizo, baina ya vikundi hivi ni kuangaliwa ni kikundi gani kiko katika manhaji aliyokuwa nayo Mtume SAW sallam na masahaba wake. Hii ndiyo farqa. Walfurqanu baina hadhihi at-tawaif walfiraq an yundhara, ni kuangaliwa, ayuha ala ma kana alayhi rasulu sallallahu alaihi wasallam, ni kikundi gani katika hivyo kilicho katika manhaj aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Falkullu yad'i ala annahu ala alkitabi wassunna, kila kikundi na kila mtu anadai kwamba yeye yuko katika kitabu na sunna, anafuata Qur'ani na hadithi. Fakaifa na'rifu almuhiqqa min almubtili, vipi tutajua aliye na haki katika ambaye ni wa batil, hayuko katika haki, tutamjua vipi? Qala mal furqanu, nini kipambanuzi baina yao? Alfurqanu an tandhura ayya hadhihi alfiraqi wattawaif ala ma kana alayhi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu radiyallahu anhu. Upambanuzi ni kuangalia wewe ni kikundi gani katika hivyo kiko katika manhaj aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Taamal, fikiria ahlul hadith, hal hum ala ma kana alayhi rasulu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu. Wafikirie hawa watu wa hadithi, je, walikuwa katika manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake? Naam, ndiyo. Hum ala ma kana alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu radhiyallahu anhum. Hapana shaka kwamba ahlul hadith walikuwa wako katika manhaj aliyokuwa nayo Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake radhiyallahu anhum. Al-Ikhwanul Muslimun, Muslim Brotherhood, hal hum ala ma kana alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, wao walikuwa katika manhaj aliyokuwa nayo Mtume wa Allah na masahaba wake? At-Tablighiyun, Jamaatu at-Tabligh, Al-Harakiyun, watu wa harakati hawa, At-Takfiriyun, watu wanaokufurisha Waislamu, makhawarij, Alqabriyun, quburiyun hawa, alkhurafiyun, ashabu hizbi at-tahrir hawa, hizbu at-tahrir.
Je, hawa pia walikuwa katika manhaji ya Mtume SAW sallam na masahaba wake? Hadhihi kulluha tawaif, na vikundi vingine vingi. Hivi ni baadhi, hivi ni baadhi, lakini hadhihi kulluha tawaif, hivi vyote ni vikundi hivi. Hal hiya ala ma kana alayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu? Je, hawa wako katika manhaji aliyokuwa nayo Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake? Hasha wakalla, hapana. Hao wako mbali na kwa mbali na manhaji aliyokuwa nayo Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Hasha wakalla. Illa idha iltaqa almashriq walmaghrib, isipokuwa mashariki na magharibi vikikutana, hawa ndio watakuwa katika manhaji. Hamjafahamu? Illa idha istata'ta an tajma'a baina alma'i wan-nari fi yadin, isipokuwa ukiweza kukusanya baina ya maji na moto katika mkono. Ukiweza hivyo, vikundi hivi ndivyo vitakuwa katika yale waliokuwa nayo Mtume, manhaji ya Mtume na masahaba wake. Wa haihata haihata, jambo hilo liko mbali kwa mbali, haiwezekani. Hadha min almustahil, hii ni katika mambo yasiyowezekana. Kukusanya moto na maji katika mkono ni jambo ambalo haliwezekani. Wa innama alladhina hum ala ma kana alayhi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu hum ahlul hadith, hum man kana ala minhaji nubuwah, hum man kana ala almanhaji alahmadi, hum man yasiruna ala alathar, hum ahlu sunnati wal jamaa, hum man nahaja nahja as-sahaba والتابعين لهم بإحسان في التمسك بالكتاب والسنة والعض عليهما بالنواجذ وتقديمهما على كل قول وهدي، سواء في العقائد أو العبادات أو المعاملات أو الأخلاق أو السياسة والاجتماع. Tumefahamu eh? Kwa ahlul hadith ndio waliokuwa, ndio walio katika manhaji hii, njia hii ya utume, ndio walio katika manhaji hii inayosifiwa, ndio wanaokwenda juu ya athar na kufuata dalili za Qur'ani na Sunna na maneno na athar za masahaba na tabi'in. Hao ndio ahlus sunna wal jamaa wa haki. Hawa ndio ahlus sunna wal jamaa wa haki, sio hao waliopita, ni madai tu. Manake vikundi vyote, kila kikundi cha dai sisi ndio ahlus sunna. Makhurafi pia wadai kwamba ni ahlus sunna eh? Makhurafi walifanya mkutano mkubwa kule wapi? Shishan, nchi zile za kule, walifanya kama miaka mitatu iliyopita au miaka miwili, walifanya mkutano mkubwa wa kidunia. Makhurafi wote walikusanya huko wale viongozi wao, wakatoa kauli yao moja, hiyo kauli dume kwamba sisi ndio ahlus sunna. Wawe sunna iko wapi kwao? Yani ile bid'a ndio wamefanya ni sunna, sunna kwao ndio bid'a, halafu wanajiita ahlus. Kwa hiyo vikundi hivi vyote vinadai kwamba wao wako katika kitabu wanafuata Qur'ani na sunna, vikundi hivi vyote. Lakini je, ndio uhalisia? Ndio ukweli? Sio ukweli, ni madai tu. Kwa hiyo ahlus sunna wal jamaa ni hawa man nahaja nahaja as-sahaba wattabi'ina lahum biihsanin fi tamassuki bilkitabi wassunna, wenye kufuata mwongozo wa masahaba na tabi'in, wenye kuwafuatia hao kwa wema katika kushikamana na Qur'ani na hadithi, wala adhi alaihima bin nawajid, na kuziuma hizo kwa magego yao, na kutanguliza Qur'ani na sunna ala kulli qawlin wa hadiyin, kuliko kila kauli ya yoyote na muongozo mwingine wote, sawaun fil aqaidi, sawa katika masala ya itikadi au ibadat au masala ya ibada au almuamalat au masala ya muamalat, bei, biashara, kukodisha, kila kitu, au al-akhlaq au masala ya tabia au siasa au masala ya siasa, walijtimaa na masala ya kifamilia. Yote haya Ahlus Sunna wal Jamaa, as-salafiyun, al-firqatu an-najia, ahlul hadith, ndio wanaofuata manhaji hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Fahum thabituna fi usuli ad-dini wa furu'i ala ma anzalahu Allahu wa awhahu ila abdihi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wao ni wenye kuthubutu, wana thabati katika misingi ya dini na furui zake, vile alivyoteremsha Allah na kumpa wahi mja wake na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa humul qaimuna bid-da'wati ila dhalik, hao ndio wenye kusimamia ulinganizi wa hayo, wanawalingania watu washikamane na hiyo Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa hawa masahaba, na watu wafuate njia hii ya mtume na masahaba wake. Hao Ahlus Sunna wal Jamaa ni hawa wenye kusimamia dawa, ulinganizi wa hayo, bikulli jiddin wa sidqin wa azmin, kwa kila jitihadi na ukweli na azma. Wa humu alladhina yahmiluna alilma an-nabawi, na hao ndio wanaobeba ilmu ya mtume. Wayamfuna anhu tahrifa alghalin wa intihala almubtilin wa ta'wila aljahilin, na hao ahlu sunna ndio wanaokanusha mabadilisho ya wenye kupetuka mpaka, wa intihala almubtilin, na nisba ya wenye kubatilisha, wa ta'wila aljahilin, na ta'wili za wajinga. Kwa hiyo madai ya vikundi hivi ni madai ya urongo. Kullun yad'i waslan bilaila wa Laila la tuqirru lahum bidhaka. Shafahamu eh? Kwa hiyo hawa ni madai tu kwamba wanafuata Qur'ani na Sunna, lakini sio kweli. Vikundi vyote hivi ukiwauliza watakwambia sisi tufuata Qur'ani na Sunna. Juzi juzi kuna yule rais wa Hizbiyin Tanzania, rais wa Hizbiyin Tanzania anazungumza katika redio yake, amepangilia swali aulizwe kwamba nini salafia, akapangilia swali hilo, halafu akalielezea kwa kirefu maana ya salafia na nini, halafu akaeleza sisi ndiyo salafiyun, sisi ndiyo salafiyun tangu mwaka 84 tulipofungua kituo chetu, sisi ni masalafi. Huyu adui mkubwa wa da'wa salafia eh? Huyu rais huyo ni adui mkubwa wa da'wa salafia aliyetaka kumtia ndani Abul Fadhl hafidhahullah kwa usalafi tu, alitaka kumtia ndani huyu, na vitimbi vingi akamfanyia. Leo anasema yeye ni salafi tangu mwaka 84. Urongo tu, madai tu ya urongo. Bid'a zote anazo yeye, bid'a zote anazo yeye, kuwafanyia difaa kina Ibn Sina. Mpaka leo kuna kituo chake imeandikwa Avicenna, kituo chake. Huyo salafi gani anayemfanyia difaa Avicenna? Mtu Kurmuti aliyekuwa akiwatukana masahaba amefanyiwa dawa, akapewa nasaha za siri, akakataa kuondoa kituo hicho na jina hilo la Ibn Sina. Alikataa na amepewa nasaha za siri. Alafu yeye anasema leo anatangaza kwenye redio kwamba yeye ni salafi tangu mwaka 84. Ndio haya madai ya hawa harakiyun na takfiriyun, madai tu kwamba yeye ni katika Ahlus-Sunna, madai ya urongo. Sote alitupa barua sisi tusiingie katika misikiti yao, mpaka leo tunazo barua. Huyu rais wa Hizbiyin Tanzania leo anadai ni salafi, alitupa barua ni marufuku fulani na fulani, kila mtu akapewa barua ni marufuku kuingia katika misikiti yake iliyoko kule Tanga. Haya ni salafi wa vipi huyu anayewakataza ndugu zake salafiyin kuingia katika misikiti? Ni salafi kweli huyo? Wahumu alladhina waqafu bilmirsad likulli alfiraq allati hadat an at-tariq almustaqim. Hao ahlu sunna wal jamaa ndio waliosimama kwa hivi vikundi ambavyo vimepinga njia hii iliyonyoka, kaljahmiya walmu'tazila walkhawarij walrawafid walmurji'a walqadariya waljabariya. Ahlu sunna ndio waliosimama kidete kwa vikundi hivi ambavyo vinapinga njia hii iliyonyooka, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha ifuatwe Wao wanapinga hawa Jahamia na Mu'tazila na Khawarij na Rawafid na Murji'a na Qadariya wal Jabariya wa kulli man shadha an minhaji nubuwa, kila aliyetoka na hii njia ya utume wanambainisha. Wattaba hawahu, akafuata hawa zake. Fi kulli zamanin wa makanin, katika kila zama na mahali. La ta'khudhuhum fillahi lawmatu laim, la ta'khudhuhum fillahi lawmatu laim, haliwapati kwa sababu ya Allah lawama la wenye kulaumu. Hawajali kulaumiwa na yoyote, lakini wanasimama kidete kwa ajili ya kuwaradi hawa Jahmiya na Mu'tazila na vikundi vingine na kila ambaye hafuati njia hii ya utume. Hum haulai falzam gharzahum, hawa ndio hawa ahlus sunna wal jamaa, lazimiana na njia yao. Wa illa, vinginevyo usipolazimiana na njia yao, fahuwa alhalaku, ndio kuangamia. Nasalullah alafia. Idh haulai humul firqatu najia, kwani hawa ndio kikundi kitakachosalimika na moto. Faman khalafahum kana halika, aliyewakhalifu hao anakuwa ni mwenye kuangamia. Wa humu taifatu lmansura, hiki ndiyo taifa, kikundi kilichonusuriwa. Faman khalafahum kana maghluban makhdhula, mwenye kuwa khalifu hao ahlu sunna ataifa almansura anakuwa ni mwenye kushindwa, mwenye kukoseshwa nusra. Wa humul jamaa, hawa ndio jamaa, kundi moja aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wama adahumul furqa, wasiokuwa hao ni furqa, ni mfarakano waliowacha jamaa hii. Wama adahum ashabul ahwa, wasiokuwa hao jamaa ni watu wa bid'a. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu fi sifati man yukhalifuhum, Allah anasema katika kuwasifu wenye kuwakhalifu hao ahlus sunna wal jamaa, wenye kuwakhalifu at-taifatu al-mansura wal firqatu an-najia. Qala ta'ala wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Atakaye muasi mtume baada ya kumbainikia muongozo huu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata isiyokuwa njia ya waumini. Manhum as-sahaba, hum haula, ni masahaba ndio waliokusudiwa na Allah, akafuata isiyokuwa njia ya waumini. Qala as-sahaba hum haulai humul mu'minuna haqqan, ndio waumini kwa haki. Wasabiluhum sabilul mu'minin, na njia yao ndiyo njia ya Waislamu. Wakadhalika man tabi'ahum biihsan, vile vile waliowafuata hao kwa wema. Wayattabi ghaira sabili lmuminin, akafuata isiyokuwa njia hiyo ya waumini. Nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza huko alikoelekea. Wanuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam. Wasaat masira, na jahannam ni mbaya marejeo yake. Hii ni aya ambayo inatahadharisha watu kuacha manhaji hii ya masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Idhan masala haya ni masala aidha ya pepo au moto, si masala ya ushabiki. Mara kwa mara tutasema haya si masala ya ushabiki, haya ni masala aidha mtu ende motoni au peponi. Kwa aya hii, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Aya hii ni muhkama, haina maana nyingine. Aya hii ni muhkama, haina maana nyingine isipokuwa maana yake ni hii tu: asiyefuata njia hii ya Mtume na masahaba wake anakwenda kuadhibiwa. Wal ahadithu fi hadha kathira. ذكر الإمام الشافعي رحمه الله فيما نقله عنه البيهقي في المدخل بعد ذكر الصحابة والثناء عليهم بما هم أهله قال: وهم فوقنا، يعني الصحابة رضوان الله عليهم، وهم فوقنا في كل علم واجتهاد وورع وعقل Wa amrin istudrika bihi ilmun wastumbita bihi wa arauhum lana ahmadu wa aula bina min araina indana lianfusina. Alimamu Shafi'i katika alionukuu anhu Alimamu Al-Baihaqi fi al-Madkhal safha 110 anasema baada ya kuwataja masahaba na kuwasifu kwa sifa ambazo wanastahiki, wathanai alaihim, na baada ya kuwasifu bima hum ahluhu, kwa sifa ambazo wanastahiki. Qala al-Imamu Shafi'i wa hum fawqana, yani sahaba ridwanullahi alaihim, wao masahaba wako juu yetu, fi kulli ilmin wa ijtihad, katika kila ilmu na kila ijtihad, wa wara'in kujichunga na haramu, wa aqlin, na akili pia wako juu yetu, wa amrin istudrika bihi ilmun wastumbita bihi, na kila jambo ambalo ustudrika bihi ilmun, lilifahamiwa ilmu, wastumbita bihi, na likachukuliwa ilmu kwa jambo hilo, pia wako juu. Wa arauna lana ahmadu, maoni yao kwetu yanasifiwa, wa aula bina, na ni aula kwetu, min araina indana lianfusina, kuliko maoni yetu kwetu kwa nafsi zetu. Maoni yao yanasifiwa na yanatangulizwa kuliko maoni yetu. Thumma qala, kisha akasema, wama adrakna mimman arda au hukiya lana anhu bibaladina saru fima lam ya'lamu lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam fihi sunnatan ila qawli sahaba in ijtama'u wa qawli ba'dihim in tafarraqu. Kisha akasema wama adrakna waman adrakna mimman arda, na tuliowadiriki mimman arda, katika aliowaridhia Allah, au hukia lana anhu, au tulioelezewa mtu huyo, bibaladina, katika mji wetu, saru fima lam ya'lamu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hao tuliowadiriki, saru fima lam ya'lamu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fihi sunnatan ila qawli sahaba in ijtama'u, wamekuwa katika mambo ambayo lam ya'lamu, hawajui kwa mtume wa Allah sallam sunna yoyote, ila qauli sahaba, haya yanasibishwi kwa maneno ya masahaba, inijtamau, wakiwafikiana, wa qauli baadhihim intafarraqu, na maneno ya baadhi yao wakifarikiana. Lolote katika tuliowadiriki, ikiwa watatoa kauli ikiwafikiana na kauli ya masahaba walivyowafikiana, tunaifuata, lakini wakiwa wanatoa kauli isiyowafikiana na masahaba, inawachwa kauli hiyo. Maneno ya Imam Shafi rahimahullah akiwasifu masahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ilmu na kwa kila kitu, wao wako juu yetu, ni lazima tufuate mwongozo wao, ni lazima tufuate elimu zao, ndipo tutakaponusurika, vinginevyo tutapotea kama walivyopotea hao waliopotea. Aadhana Allahu wa iyyakum min ad-dhalal. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.